Halo, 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 nimejaa ngori guys. Santeni sana mazee, karibuni man. Na before tuingie kwa topic ya leo guys, wacha niwapeleke na rada na hii kitu inaitwa Ebola. Acha kwanza nichukue lapi. Niwapeleke na rada cause man, you never know, unaona? So, where's that thing? Where's that thing? Where's that thing, niggas? Yeah, guys. As you know, manze, tuna expect wageni guys. Tuna expect wageni na wanakaa na huyo mnyama ambaye anaitwa Ebola. Si mnaelewa? So, wakiingia kwa country, nani ana take care of them? It's us, man. It's your sister, it's your brother, it's your grandparents. Wenye wanaenda kwa receive, kuna wenye wana receive pale airport, hivyo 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 mpaka wafike huko Mlima guys, unaona? So waki interact na sisi, you can get it, they can get it, I can get it, all of us can get it mazee. So ndio ukae rada, ndio umanzee to avoid at the end of the day ati sisi wote tuko na hii kitu. Hizi ndio symptoms za Ebola. So hizi symptoms ziko divided into three parts guys. So kuna early symptoms. So hii ni sudden fever. Jamaa ako tu pale hivyo, asikii joto, asikii baridi, ako tu pale, unajua ako ka feeling severe headache. Huyu jamaa anakuambia, mazee kichwa inaniuma vibaya, unamuuliza, hii kichwa ilianza lini? I think kitu ka 2 days ago. Na haijawacha bado. Mazee iwachi, na umekunywa mara moja. Bana mara moja ifanye kazi. Mse kama huyo mazee, avoid those people, sawa? Ama unamuadvise, mazee wewe enda hosi, unaona? Muscle and joint pain. Ushaicheza futa. Kama hujatokea zoezi for some time alafu sasa uende ucheze game 90 minutes. Unasikia mazee ni kama mazee hizo majoints zinawaka moto. Unasikia tu kajoto fulani, unasikia tu mazee leo sitaki kwenda mahali mwana. Nasikia vibaya. Nasikia kajoto fulani, unaona? Avoid that person guys. Hiyo nimewaambia ni early symptoms. Hii ni between day 1 to day 5 yenye ume come into contact na hiyo ugonjwa. Sawa? Sore throat, msee tu ako, mazee, buda. Haujapona hizo throat tangu last week? Bana. Unajua hii homa. Hii homa ni kama sasa ilikujanga ikamutate. Si unakumbuka kulikuwa na COVID? Hiyo COVID ilichangingi ikakuwa hii homa mbaya. Huyu mzee asikuingize, huyu mzee aende hospitali, sawa? Alafu sasa kuna later symptoms sasa hizi za sasa after 5 to 7 days guys. Vomiting and diarrhea, kuhara throughout. Huyu jamaa ametoka choo, anatoka hivyo na anarudi tena kule. Bro, si umetoka tu choo sahi? Bana. Mazee nahara, naendesha na si gari. Huyo ni mzee unafaa kukaa rada yake, unaona? Stomach pain and cramping. Hiyo mnajua kuelewa. Rash ni huku kwa skin nini nini, ni kama umefurafura, ni uko na tudhundo tudhundo, unaona? Red eyes. Na hisi ati ni bangi, huyu jamaa kwangi hivi na macho red. Unaona? Bro. Kwani umefanya nini man? Jicho nyanya. Bro, unajua ni kuficha white. Hakuna kuficha white kwako. Hiyo ni a busy. Hiyo ni A to the fucking busy niggas. You feel me? Alafu hiccups. Hiccups haziishi guys. Unashinda hapo ukimwambia ati bless you. Bless you where? Itambue msatu. Bro, si hata ukunywe maji. Bro, hai yangu mazee, sijui ni aje. Mazee siku hizi hata nikikunywa maji haiishi bana. I think ni kama watu wa ushago wananitaja. Hakuna, wewe enda hosi kwenda. Alafu sasa kuna severe late symptoms. Hizi sasa ni umepita 7 days. Macho bado ziko red, bado unahara. Sasa sikia. Where are they? Internal and external bleeding. Bro, una bleed. Unanyesha na si dem. How? Ni nini ina happen hapa? Enda hosi, sawa? Nini? Minority of what? Sorry, niko kwa place mbaya, sorry. Organ failure, kitu kama kidney na liver. Yo. What? Hiyo acha niruke. Low blood pressure and shock. Ha.
Kwisha. So hivyo ndo kuko guys. Hivyo ndo kuko. Sasa hata mfanye nini, hata muandamane huko Mlima, nimesikia president akisema this is the best thing. Au wakiwa na president wa US wameona that we are friends. Na a friend akikuitisha favor, what do you do? You return the favor. Cause mimi mazee nimekuwa nikikupea favor mazee, nakupea hizo ugonjwa, hizo dawa za HIV, hizo ma ARVs, nimekuwa nikikusort, si ndio? Mkiwa na njaa nani anawasort? Mimi nawapea relief food, si ni mimi? Ni mimi Donald Trump. Sasa mimi nawaitisha kitu kidogo, sijawaitisha pesa. Hakuna amtoi hata bob. Unaona hiyo facility ya Ebola ni mimi nalipia by the na do yangu 13 billion shika in cash. Ama uko na wallet ya crypto? Ao, hauna hiyo. Unaogopa scammers. Sawa, hii do inalala kwa account yako leo. So hakuna do yoyote, wewe ni kutukaribisha. Alafu sisi mtuchunge tu manze, juu sisi we are very delicate. Hata ukiangalia skin yetu na yenyu hazifanani. Yetu manze it's so light, as in yenyu unajua hiyo melanin inakuanga na layers. Unarada hiyo yenyu kuna nane si ulisoma nini skin kwa nini kwa bio. So hii ya juu ni dermis, hii ya juu ni dermis, then kuna endodermis. We, hiyo story ya Ebola acha tukafungia hapo. So guys, ile story nilikuwa nataka tubonge leo ni hii story, eh? So nimecheki Toxic Lyrikali kwa podcast fulani akiongea ile story yake ya kwendanga nini, kwenda huko hivyo State House. Ile time alikuwa cancelled na wasee wako zile za msaliti, hata alibaki amesema tutam. So hii story imebadilika guys. Toxic anasema oya nyinyi hamjui the full story. So this is the full story. Kuna hii video hapa hivi, acha niwachezee.
Kuna time nilikucheki uliitwa State House hapo hivyo kiasi.
Kweli.
Unaona? Kuna design watu walichukulia wakaanza kukuletea issue nini, niliona tu kwa mtandao.
Mbaya.
Unaweza explain ni nini ambaye ilikupeleka huko na zile vitu ambaye, kwa sababu watu hawajui.
Mimi sikuwa nataka kwenda State House. Hiyo naye manager na wekeanga lawama siku zumbu. Mi State House nilikuwa nimekuara tangu ya asubuhi. Hata si asubuhi, sijui ni wiki ama. Manager alidungiwa na manager wa Brooklyn Boys. Akamwambia tuko na shughuli State House. Na wase wanawadai. Na wameuliza msanii anaweza tu reach, ni sisi tu tunaweza wafikia. Wakadungia manager nini nini, manager kasuku. Manager kasuku akaingia box.
Sasa yeye anaangalia hela. Usisahau.
Nakubalika. Sasa manager kitu alinishikia, niliambiwa naenda meeting.
Oh.
Naona. Niliambiwa naenda meeting.
Ah.
As I said, I'm a lazy guy.
Ah.
Nikarauka kitu sijui saa 4 hapo sijui saa 3.
Hiyo ndo kurauka hiyo.
Na hiyo ndo masaa nafaa kuwa huko ndani.
Ah.
Hey, kabidi nimeraushwa na haraka lakini nateta njia yote bana. Mimi sitaki kwenda huku bana.
Eh.
Mwacha tu nikaeria leo tu nivute tu matire bana.
Mm.
Sema ai wapi? Nisa twende tu gote orezo urudi Urudi area.
Rudi
Sema tu ni sawa kama mbaya mbaya. Nafikanga hivi kwanza nimekaziwa, Mr President. Yaani unaingia senye president anaongea.
Eh.
Kaa hapo nje kwanza.
Ah.
Nashindwa hizi State House labda huku bana. Ama niende kwetu.
State House wa hivyo. State House wa hivyo.
Na ni
Naelewa.
President akianza kuongea, mnangoja amalize.
president bana, lakini si president mwingine si president mwingine ankuja bwana,
Sa ilifaa juu
Eh.
ghetto president.
Ghetto president.
ilifaa wanisa wote wapige performance and all that ndio president aongee.
Mm.
Lakini nilikuja senye Brooklyn Boys wana perform, naona. Nikasimamishwa. Kaambiwa, huwezi ingia juu after hii president anaongea. Wewe umechelewa, mambo imepangwa. Ai. Sema tu kawo mtu acha ni medi. Nimedi hapo dakika mbao. Tena wamenikujia wakanitoa tena mbele ya mastaff wote. Tena naingizwa mlango ya nyuma.
Mm.
Nashindwa simu mlikuwa mmenikazia tena naingizwa mlango ya nyuma kaorezo.
Eh. Eh.
Sema lakini kawo mbenye inakamika.
Come.
Ikam.
Ai. Kaingizwa chuo kwanza kaambiwa chai.
Ambia before chai kuna kitu ya warasi kwanza.
Yeah.
Mi chai haiwezi shuka bila appetizer.
State House.
Ai, ingia chuo kwanza State House.
Wacha.
Ngoja, State House.
Ingia chuo State House.
So mumeona kwa hiyo video Toxic anasema, you know what, mimi hata nilidanganywa na manager wangu. In fact manager wangu alipigiwa na manager wa Buruklyn Boyz, na ndio maana hata nilikuwa na beef nao. Manager wangu akanishoniaje? Oya we amka, tunaenda meeting fulani, meeting fulani. Hapana, mimi sitaki kutoka kwa bed nini nini. Mimi nataka tu kukaa nyumbani, nivute zangu. Manager yake kumbe anampeleka State House. Kumpeleka State House imekuwa sasa ni kama yeye ndio the main act. Ako pale hivyo mbele, ashajipata huko anagotea rais, ashasema tuta. Anasema makosa ilifanyika. Yeye hizo ni form hata hakuwa anadai. In fact yes, si msee wa hizo matuta and all that. Yeah. So wase watakama waseme, ai hapana, Toxic anataka tu kusafisha rada yake. Cause tulimcancel. Tulimwambia yeye ni msaliti. You know Kenya sasa the cancel culture imekuwa serious. Sasa hivi unafanya tu kitu yoyote, hata ukisema tu tutamwambia aende, before hata umalize ulikuwa na address kitu kingine, washadhani wewe ni tutam, washakucancel. Hawataki kusikia the rest of the part. Tutamwambia aje aingie. Washakucancel. Washakucancel, unaenda hivi IG, ulikuwa na 1 million followers, unapata wamekuwa 500,000. Cause hii generation ya Gen Z haitaki nonsense. Haitaki nonsense guys. Hii ni generation ina cut off hata mother yao, ina cut off sistake. Unasikia mimi nili cut off mother. Kwani ni lazima? Kwani atanizaa tena? Si alishanizaa? Ni nini? Alifanya kazi yake, manze God am bless. Na by the way mimi hata sikusema nizaliwe. Mimi nilizaliwa hata bila permission. Buda, hii generation manze, mimi nakwambia, mimi najua nimelearn ku survive na hii generation. Because unajua mimi tu ni pale kama millennial kidogo naanguka hii side kidogo. But mimi ni proud millennial bro. Mi proud. Hata mkitu enjoy pale hivyo kwa comment section ati millennials wasione. Ati oh, ati nani amepewa millennial simu? Manze ni mimi, ni mimi. And si catch feelings because I'm proud of my generation. Unajua sisi we've tested both. We've tested both worlds mazee. Tumekaa ile world hakuna simu, TV za mgongo, the first computer yenye ilikuwa na RAM sijui ya KB. Una click, unaenda Githurai 45, unarudi unapata ndio ina nini, ime open Word document. Unaona? Floppy disk and all that. Tukaenda tukakuja kwa kabambe guys. Mazuri ulikuwa unashikia hivi kabambe. Kale ka Nokia 3310. Hii place ya keyboard ilikuwa na karaba fulani. So kuna time yako karaba ni kama kanafura. So unaweza finya ukidhani unafinya 5, kumbe umefinya call button. Na call button ina call the last person. Na ina options ati do you want to call this yes or no? Do you bro? Ina call kama imeenda kama ime call pastor ama ime call sijui nani. Kwa mfuko hata ishajifinya, imepiga na imetext watu. So tume test that world and then tukakuja tukaanza kuona smartphones zinaanza kuingia. My first, hata acha nisiseme my first, mi hata I don't deserve kujiweka mahali kama mimi mwenyewe nilikuwa naomba simu ya sijui jirani huko hivyo, nimepea dem na namba ya mama ya jirani, na ishinanga nikuuliza na text kuja mniambie. Akitext mniambie, na dem pia na text na namba ya madhaki. Ewe tuligrow up era gani you guys? Anyway, acha niache kutraumatize Gen Z. So the first smartphone yenye ilikuja mazee ilikuwa Ideos, na nilionanga hiyo simu na my friend sharp boy anaitwa Victor guys. Victor alikuwa the first person kuonekana na smartphone mazee, tulikuwa hapo tunaiangalia. Unaonanga venye unapitanga ocha na gari, watu wao wanataka kuja kuona.
Manze tuko hapo manze, hii ni nini? Tuko hapo kama gods must be crazy, venye ile chupa ya Coca-Cola inaanguka. Ndio unapika na hiyo ugali, ndio unabonda bonda. Tuko hapo tuko, wacha ujinga. Una swipe na what? We uniambie huyo boys ndiye alikuwa the first person hebu niambie saya, hebu guess saya kuna simu gani? Kama hiyo time yeye ndio mtaa mzima alikuanga na Ideos phone, the first smartphone in Kenya. Anyway, na digress sana. So tumetest both worlds manze, but Gen Z are the only thing wamejua ni freedom. Wamefundishwa for free na Kibaki. Sawa, huwezi waambia shit. Sawa? So nini ingine wameona? Wamepata smartphones like haikukuanga rocket science kwao. Mtoto anazaliwa, anapewa smartphone, anashika, ako TikTok. Amewekewa TikTok for kids. Buda, mi ungenipe hiyo simu nikiwa mtoto, ningefaint. Because what is that? What is that? Anyway, nimedigress sana mpaka mimi hata nimetupa plot. So wakacancel Toxic Lyrikali. Hivyo ndo walikuwa wanamuita after sasa ameenda huko. Sasa Toxic amekuja akasema, guys, muli ni cancel for nothing. Hamkusikia my side of the story. Na side yake ya story ni hiyo. Unaona? Manager yake alimdanganya, manzee akajipata State House. Hadi kuna mahali anasema alivuta bangi State House. Guy. Wewe Toxic. Subaru kala gani? Manzee, hivyo ndo kuko. Cancel culture ni serious. Sasa hii manzee msanii unafaa tu ukue kwa side ya watu. But msanii kama unajitambua, usitake kujua. Huyo mtu mwenye anakucancel alikuanga hapo during your struggle. Ukistruggle, ukianza kuimba off key, mseka bien ile time ukitry kucheza gitaa inacheza off, lakini una put that 10,000 hours, then now you're in your prime and someone on Twitter behind a keyboard, that person is probably nini, what do we call these people wenye hawatakangi kuongea sana, introvert. Haizi ongea hivyo mbele yako, amehide hapo ati nimekucancel na kuunfollow, unfollow BN everybody. So what? Una unfollow BN, utaenda ku unfollow views, utaenda ku unfollow streams zenye amepata, utaenda ku unfollow gigs zenye anapata majuu. Shut your mouth with that cancel culture of yours, guys. You brokies, stay guided. So manze hivyo ndo, Toxic Lyrikali amekuja akaambia wase wake. Sasa huya guys, mmemsamea ama bado mmekati? Ama mnadhani anajaribu kuwaingiza box? Nyinyi mtaniambia hapo kwa comments mazee. Mimi naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. See you on the next one. Adios muchachos.